Uogopangi huyo mbaba venye ni mkubwa hivyo wewe.
Eish. Sasa kama kuna mtu mwenye gavana akisikia tu akifanya tu aha na anaingia chini ya kiberiti ni mimi sasa. Mimi ndo kusema.
Chokora manini WhatsApp.
Nilikuwa nataka kuchokora. Unajua sasa ni ile gavana alikuwa amelala, nikachukua tu kidogo, nikajitumia credit. Sasa ile nataka kuingia naanza kuchokora kwa WhatsApp nini akachukua.
Bora ulishapata pesa.
But mimi ni nani? Bora nishapata pesa mama, afanye vitu zake bora.
Pin ulijua?
Pin sasa niko na kibarua.
Jua.
Niko na kibarua lakini nimeijua.
Jua pin mama, jua pin.
Si ndio?
Mi wangu. Nimemkalia, mi withdraw venye nataka.
Najua. Na kujua mama yake.
Mi withdraw pesa za zenye nataka.
Mpaka kwa ATM.
Aish. Ni nini sijui ya baba ya Ashley ni mimi? Ni nini sijui?
Good.
Kila kitu najua. Huo mbaba huo. Mwitishanga tu simu hivi atafikiria mara mbili.
Hata wafanye wanafanya nini, hata watembee huko nje waone majenzi, waone hao size ndogo ndogo. Kwanza mimi size venye nimeandikiwa maid. Najaribu tu kutafuta tu kama kisirani tu. Naamka hivi asubuhi kucha inaniambia leo uanze nini, naamka hivi.
Anza. Usitulie, usijipe amani.
Eh, ndio huyo sasa naambiwa.
Mimi hata sasa nafikiria next time sasa Ashley nimtoe ile shule.
Eh, na sung'ang'anie.
Hii shule imefunguliwa ile mpya. Nasikia ni expensive.
Ng'ang'ana huyo mtu pia.
Na atakuwa nachukuliwa mambo ya mtoto wangu kutembea hapa Nairobi kama watoto wa ushago.
Oh. Peleka huko. Peleka, alafu acha nikwambie kitu moja, mwambie akuandikie maid. Una venye mimi niko na maid hapa. Mama Shida usihangaike, mgongo itavunjika.
Inavunjika mama, nafua.
Eh, mwambie akuandikie maid.
Nafua. Kumbuka kuchota maji chini kupanda nayo juu.
Ash.
Sinalala saa 6 usiku.
Mwambie akuandikie maid. Una mimi saa hizi naambiwa tu